Habari, naitwa Doris Nditi, ni mhudumu katika chumba cha kuhifadhi maiti. Kwa ufupi, niliona tu tangazo la kozi, nikavutiwa, nikaenda kusoma. Hakukuwa na msukumo mwingine zaidi tu kwamba baada ya kuona tangazo nilivutiwa na niliona nina sifa, nikaenda kusomea.
Sawa, una muda gani unafanya hii kazi?
Tangu nimeajiriwa nina miezi 10 sasa. Yeah. Oh. Nilisoma pia kozi nyingine, sikuwahi kupata kazi. Nipo katika michakato na mwendelezo wa maisha, nikaona hii kozi, nikaona niende nikasome, nimeapply, nimesoma, baada ya kusoma nikapata kazi. Kwa ndio ilikuwa hivyo tu. Kwa mara ya kwanza namwambia babangu kwamba nakwenda, nimeapply na kwenda kusomea kozi ya mortuary Bugando. Alishtuka, akaniuliza, wewe umewaza nini? Umefikiria nini? Nikamwambia hapana. Unaweza? Nikamwambia naweza. Kama unaweza basi sawa. Nikafanya hivyo. Kuna wanaopokea kwa mtazamo chanya na wanaopokea kwa mtazamo tusema hasi. Kuna ambao wanachukulia ni kazi kama ni kazi nyingine, kuna wengine wanachukulia kwamba si kazi ya kawaida. Kwa wana mitazamo tofauti tofauti. Yeah. Changamoto ni nyingi, ila sijawahi kutana na changamoto kubwa ambayo ikanipa mshtuko mkubwa. Zote niliweza kuzimudu na kuzisolve kwa wakati.
Umewahi kuletwa mwili ukijua ni maiti afu baadaye ukaamka?
Hapana, sijawahi kutana na tukio kama hilo. Cause kabla hatujaruhusu mwili kuingia mortuary, huwa tunauliza amepita kwa daktari. Kama hajapita tunatafuta daktari, anapima, afu yeye ndo anatupa go ahead kwamba pokeeni ni wa kwenu au ya, ni hivyo.
Kuna kazi kwenye
Hizo zinatokea. Ya, zinatokea. Tunajua ni mtu inatokea ameguswa kwa kiasi gani. Tunaletewa korosho, watu wakitoka kuzika huko, mtu ameenda mkoani anakuleta kazawadi, yani ni hivyo. Yeah.
Unadhani kwako ikoje?
Hapana, situmii kilevi cha aina yoyote. Ya, kweli. Situmii kilevi cha aina yoyote, yani yoyote.
Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema wengine kidogo akili zinakuwa kama zimesheki.
Huenda na mimi niko hivi, mimi mwenyewe sijijui, ila mimi najua niko timamu. Ya, ndio maana nikasoma na nikafaulu, niko hapa.
Jamii ambayo inakuzunguka unaiambia nini?
Itupokee vizuri jamani. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Msituchukulie hivyo mnavyotufikiria jamani. Hii ni kazi tu kama kazi nyingine. Hakuna tofauti kabisa. Ni huduma tu za tofauti. Ya, ndio hivyo.
Kauli gani iliwahi kuvunja moyo kwa watu wako wa karibu baada ya kujua unafanya kazi kwenye chumba cha maiti?
Sijai kuvunjika moyo. Ila kuna kauli nyingine unajua tu kwamba amenidharau, kwamba anachukulia kwamba mpaka umeamua kuja kufanya kazi mochwari, kwamba yani ndio ile hauna jinsi tena, yani ndio hukuwa na namna, yani ulifika mwisho. Ila hapana.
Maiti.
Napenda kuwashauri kwamba kama unaguswa, maana hii kazi ni wito, ni wito hasa. Kama unaguswa na unaona unaweza kufanya kazi mochwari, na hasa kama umepitia medicine, umesomea hizi kozi za afya, na kushauri basi uende ukatafute na hii kozi ndogo ya mochwari.
Sawa, asante. Kama una jambo lolote unatamani kulizungumza ni sawa.
Nashukuru. Jamani, naomba msichukulie hasi. Sisi ni watu kama watu wengine, tunaguswa kama watu wengine, tuna mioyo, tuna hisia pia kama watu wengine. Kwa hiyo si kwamba sisi tunafurahia kifo cha mtu, si kwamba sisi hatusikii uchungu, sio kwamba sisi ni wachawi kama mnavyodhani kwamba kuna wengine wanachukulia mtu mpaka ufanye kazi mochwari ni mchawi. Hapana, ni kazi kama kazi ya kawaida. Kuna sisi ni binadamu, tuna hisia, tunausikia uchungu kama kawaida, kama binadamu mwingine. Ila tu hata kama nasikia uchungu uko pale, ni lazima nitasaidia. Sio kwamba kwa sababu nimeweza kusaidia maiti kwamba sisikii uchungu kwamba kifo cha yule mtu, hapana.
Kuna mtu amewahi kuja
Ya, zinatokeaga kwamba kuna hizo story kwamba wanasema wanataka maji, wanafanya. Sijawahi kukumbana ile mtu amekuja moja kwa moja kwangu kwamba na shida ya maji, lakini nasikia hizo habari kwamba watu wapo na wanakuja wanakuambia kwamba nasikia mna hizo shughuli hivi na hivi na hivi na hivi, tunasikia kama hizo story zipo, ila sijawahi kukutana nayo moja kwa moja mtu anakuja anakuambia kwamba na shida na maji. Hapana.
Na hamna mtu yoyote ambaye labda kuja kwako ana shida na kitu chochote cha maiti?
Hapana, sijawahi kukutana na hiyo changamoto.
Unaifurahia kazi yako?
Sana. Nafurahia kazi yangu kwa zinahudumia mtu ambaye hawezi kujihudumia kwa wakati huo. Na mwingine sio yeye tu hawezi kujihudumia, hata ndugu yake hawezi kumhudumia. Mimi niko pale kumhudumia. Kwa hiyo nafurahia.
Sawa. Kuna binti sasa hivi anakutazama, unamwambia nini? Anachagua kazi.
Issue sio kuchagua kazi kwanza. Tusiseme kuhusu kwamba kuchagua kazi. Hii kazi ya mortuary hautakiwi tu kwamba kwa sababu upo nyumbani hauna kazi ya kufanya useme unakimbilia mortuary. Hapana. Kwanza uwe na wito. Yaani wito ndo kitu cha kwanza. Kama una wito mdada, karibu kwenye fani, nenda kasome, karibu kwenye fani. Kama hauna wito, upo unachagua kazi, basi tafuta kazi nyingine ya kufanya, endelea kuchagua, ila usichague mortuary. Mortuary uwe na wito hasa. Yeah.
Na kozi ya mochwari labda inachukua muda gani?
Inategemea. Kwa mimi ilikuwa ni special course, ilitolewa kwa muda mfupi, ni hivyo.